Dozen Selection.
Hawachelewi kusema umemtoa Lunya shopping.
No man, we family, so we tukaenda shopping na tukafanya everything. Like we family, we roll together.
Ukisikia brothers wanasema bana, bana trap ni kelele na nini, how do you feel about this?
Trap imeweza kumwimbia mtoto mzuri kama ngoma ni Kiss ni Chumwa, na mtu akaelewa mashairi, mtoto wa kike akapenda burudani, na watu kibao wameweza kuimba hiyo ngoma, mwanaume anaimba. Kwa hiyo hiyo trap ina message. Hiyo hiyo trap imeweza kufanya mimi kanipa collaboration na mtu kama Khaligraph na tukafanya ngoma nikawa ngoma kubwa sana. Kwa hiyo nadhani trap, mtu anasema anapiga makelele, pengine ameshindwa kuifanya, umeelewa? Ameshindwa kuiweza hiyo style ya trap inavyotaka. Kwa hiyo nadhani nikisikia trap zangu hazina makelele. Hata ukisikiza OMG unapata kitu kikubwa, unapata flavor kabisa kwamba this is music now. Yeah.
Last year ulipromise kwamba albamu yako itakuja, au sio? Mpaka mwaka huu hatujaona albamu, hatujaona chochote kinaendelea. What's going on?
Cha kwanza kilichotokea kuchelewesha kweli, na one of the things ambazo nakuwa najiblame sana, hata Lunya mwenyewe unajua, namwambiaga sana kitu ambacho najiblame sana ni kuchelewesha album. Album yangu ilikuwa iko tayari, lakini kutokana na collabs ambazo nimefanya na wasanii wa nje, kuna wasanii kama wanne nimefanya nao. Kwa hiyo kuna wawili ambao wa kidogo walikuwa wanataka nyimbo zifanywe mastering katika studio zao. Kwa hiyo tumewatumia data, so tunasubiria ratiba yao watuambie kwamba wako tayari tu release au tuziweke katika mpangilio wa kuwa official out au vipi. Kwa hiyo ndio maana ilikuwa imechelewa, lakini mimi nyimbo ziko tayari. S2 Keys pale na ngoma zaidi ya 40, kwa Aba na ngoma nyingi sana. Yani I'm always ready na ngoma zote ziko tayari. Kwa hiyo inshallah, lakini mwaka huu sitoangusha, album ita drop.
Kuna comment moja kwenye Instagram na ni mchambuzi huyu jamaa anasema Countryboy ni msanii mkali sana lakini anaangushwa na management yake. Hebu mjibu huyu jamaa.
Sijajua ana maono gani, so siwezi kuwa na comment.
Kuna kipindi ilionekana wale una vibe sana kwenda South Africa kwa sababu ya ngoma moja, au sio? Okay, sawa. Ile video bana imetembea sana, imeenda viral sana na nini. So watu wakawa wanajiuliza haijafikisha viewers hata milioni 1 japo ilikuwa ndo ngoma ya taifa. Ushakuchunguza kwa nini ili happen kitu kama hichi?
Mostly nyimbo zangu nyingi sana. Ukiangalia ngoma kama WANAONA Haya, Kibegi, ZEE la KUKOMESHA ni ngoma kubwa sana, lakini ukiangalia views nadhani YouTube channel yangu kidogo haiko sawa, na niliweza kuipeleka hii ofisini pale kwa MX, nadhani walikuwa wanashughulikia, so kuanzia mwaka huu account itakuwa iko sawa. Nadhani kuna vitu ambavyo havikuwa katika mpangilio mzuri katika upande wa YouTube channel yangu, kwa sababu mostly ngoma ni kubwa sana lakini views wanakuwa wachache sana. Yaani muonekano wake hata ikiwa imetoka video inakuwa haiwi publicity hivyo katika YouTube recommended and stuff like that. Kwa hiyo nadhani tuliongea nao kina Given akasema kuna vitu ambavyo vilitokea wamevirekebisha, so tunasubiria project mpya ndio tuanze kazi. So far tuli accept kila kitu kwa sababu huwezi tu ukalalamika kwamba sijafikisha milioni 1 views au milioni 10, na ishatokea haijafika. Kwa hiyo sisi tunachoamini kwanza ni kufanya kazi na kazi ifike, so itafika tu siku. Yeah.
Misingi ya trap ni nini, Dingi?
Msingi wa trap kwanza, trap ni vibe, kuwa na vibe yenye ukweli, yani kuwa na vibe kwanza, feel it. Kama uwezi ukiona beat hujai feel usifanye, sababu trap inataka upate njia nyingi sana. Trap huwezi tu, sio boom bap kwamba utachana. Unajua boom bap ukiwekewa beats ni una flow, umeelewa? Lakini trap inataka styles nyingi sana, ndio maana watu wengi sana wanalalamikaga watu wa trap wanafanya style moja pata ta pata ta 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 hizo. Sasa hao ndo wavivu, umeelewa? Lakini mimi huwezi kunikuta na kufurahia hivyo katika trap zangu.
Mwendelezo wa kundi la Moko, Countryboy pamoja na mchizi wako wa karibu Moni Centrozone. Ile plan ya kuwa na albamu ya pamoja bado ipo ile?
Album yeah, tuko poa, lakini haiwezi kutoka album ya Moko mpaka itoke album yangu. Yani hilo ni deni ambalo tulishajiwekea na hiyo ni limit kabisa kwamba hatuwezi kutoa album ya Moko kabla hajatoka album yangu. Lazima ianze album yangu alafu ndio tutakuja na album za Moko au album ya Moni. Yeah.
Ile hashtag kwamba bana Countryboy ni Mnyamwezi sana, ukapewa nafasi sasa hivi na BET kuvote kwa Mnyamwezi mmoja wa dunia ambao unamkubali upande wa trap, ungevote kwa nani mzee?
John Lucas, vipi unaniambiaje mtu mbaya? Yeah. Kuna John Lucas, kuna mwingine Travis Scott, mnyama sana, Migo. Aha.
Lunya, wewe pamoja na Babu wa Kitaa kama family na wote ni rappers, au sio? Hamjawahi kuplan kufanya kitu kimoja hivi kusurprise ulimwengu kwamba bana we are family and we did this kama Joe alivyo na Nicki?
Kuna kitu kipo, nadhani niliwaambia watu wengi sana kuhusu swala la ngoma ya Babu.
Na hiyo ndio ngoma ambayo sasa anatushirikisha kama mimi na Lunya, inaitwa Silambwa Sisetu. Nimekupa leo jina exclusive kabisa, inaitwa Silambwa Sisetu, ni manake hiki kijiji cha kwetu. Umeelewa bwana? Kwa hiyo ni ngoma ambayo itatutambulisha kama family. Nadhani itakuwa ngoma ya kwanza kufanya kama wote watatu, sababu hata mimi na Lunya hajawahi kufanya kazi pamoja. So nadhani hiyo ni ngoma ambayo imetukutanisha pamoja na tayari ishafanyika kila kitu. Mimi nasikitika sana kila siku nikiangalia mashow naonaga Migos wanapiga madude kama yafu, wana relax kabisa stage. Hizi moments hizi nikizipata mimi Tanzania na yani Marekani yote inatambua kwamba this kid from Tanzania got something to do. Kwenda international levels na kustick pale ili game ikue, hawataki kubaki watu wale wale. We need to ili Tanzania pia ifahamike, lazima waje kila siku new cuts, new cuts, new cuts. Umeona Davido alivyochukua tuzo ya BET, alitoa kwanza condolences pale kwa ajili ya D'banj kufiwa na mtoto wake, lakini akasema D'banj ndio amefungulia milango. Maana yake D'banj ikawa na opportunities, wamekuja wasanii wengine mpaka Louis Davido, umeelewa? Kwa hiyo na sisi pia Tanzania kuwe na systematic ya namna hiyo kwamba wapo wasanii watolewe, wapelekwe, kuna njia namna yote unamuona huyu anafaa apelekwe, umeelewa? Umeelewa? Lakini imefika stage sasa kama wameweza kuelewa aina ya muziki ambao tunaufanya, wameweza kuamka na kutambua kwamba we need something new, basi hata pia katika kupush wa push na watu wengine wapya katika sura nyingine huko ili tuweze kutambulika zaidi, game yetu ikue.